Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Kichwa cha habari cha somo letu kama kilivyoandikwa ubaoni kinasema mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Haleluya. Hebu mwambie rafiki yako, utasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Haleluya. Mawazo haya mawili ni ya nani? Nimesema dunia zinazoonekana na zisizoonekana ziko ngapi? Mbili. Kuna dunia ya shetani na kuna dunia ya Mungu, na hizi zimejichanganya. Haleluya. Hapo hapo ilipo dunia ya Mungu, hapo hapo dunia ya shetani ipo. Haleluya. Unaweza ukapanda basi moja, humo humo kuna watu wa shetani na humo humo kuna watu wa Mungu. Ukienda sokoni pana watu mchanganyiko. Hao watu wako kwenye kategori mbili, kuna wa Mungu na wa nani? Na wa shetani. Popote ulipo, iwe ni stendi, shuleni, chuoni, hata kanisani, kuna watu wa Mungu na kuna watu wa nani? Wa shetani. Lakini kwa asili kabisa watu wote ni mali ya nani? Ya Mungu. Watu wote ni mali ya Mungu. Hata shetani mwenyewe ni mali ya Mungu. Sasa kinachomuunganisha mwanadamu yeye binafsi ni taarifa alizosikia na mawazo yaliyokamata kwenye akili yake yanamuunganisha na moja kati ya pande mbili. Haleluya. Ndiyo maana hiki kichwa cha habari ni maneno ya Eliya Mtishbi. Eliya alikuwa anapambana sana na mfalme Ahabu kwenye Wafalme wa Kwanza ile 18. Sasa baadaye alikuja akamwambia mfalme, hebu nikusanyie watu waende kwenye mlima Karmeli, nataka kuwaonyesha Mungu leo. Sasa ndio akawa anawauliza hili swali, ninyi Waisraeli mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Akasema, kama Bwana ni Mungu mtumikieni, na kama Baali ni Mungu basi mtumikieni. Msiwe na mawazo mawili, chagueni moja. Haleluya. Natamani nisome kwenye Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21, tuone Eliya mwenyewe maneno yake aliyasemaje. Nitasoma katika jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 21.
Ninasoma katika jina la Yesu. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Haleluya. Wale watu walishindwa cha kusema, kwa sababu nafsi zao zilikuwa zinawasuta wakijua wanatakiwa kufanya nini. Haleluya. Lakini jambo hili sio rahisi sana kwamba mimi nachagua Mungu. Yaani kwa kusema neno hilo kwamba mimi nachagua Mungu, huwezi kumpata Mungu. Haleluya. Ni kwa kuelewa taarifa sahihi ambazo ni mpya, hazikuwepo hapa duniani. Mungu kama Mungu, nilifundisha, alimuacha Adamu na mkewe, akawaondoa kwenye bustani ya Edeni, akaamua kuwalaani na kuacha wajitegemee. Sasa shetani akajiokotea wale watu. Kwa hiyo na sisi tulizaliwa nje ya Edeni, huko kwenye kuachwa na Mungu. Hebu sema hivi, nilizaliwa nje ya Edeni, mahali ambako Mungu alikuwa ametuacha. Shetani akajiokotea. Cha kuokota sio cha kuiba. Haleluya. Shetani alijiokotea watu. Nilipokuwa naingia hapa, Roho Mtakatifu ameniambia kuna kitu mbona hujaandika. Sasa nikawa nahangaika, natazama hapa nini, kuna kitu nikaandika. Kabla ya kuandika hapa, kuna mahala nimeandika hapa, halafu nikaandika hapa. Sasa tusome mahali kwamba shetani alijiokotea watu. Hata wewe uliokotwa na shetani. Biblia hii nzuri sana. Efeso 2 mstari wa 11 mpaka wa 12. Wakati mimi naandaa somo wala sikukumbuka. Hata nilipofika hapo mwenye kanisa lake anasema unataka kufundisha nini? Mbona kuna kitu sijaona pale ubaoni? Ndio uzuri wa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu anafundisha Mungu mwenyewe. Sasa hebu tusome polepole, utagundua kwamba uliokotwa na nani? Na shetani. Haleluya. Efeso 2 mstari wa 11 kwanza. Hebu tusome wote, maana hapa ni mahala nyeti sana. Efeso 2 mstari wa 11. Tuseme hivi: kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo
kumbukeni ya kwamba
kumbukeni ya
zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa, na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono.
mnaoitwa waliotahiriwa, iliyofanyika mikono.
Sasa mstari wa 12. Sema mstari wa 12.
Mstari wa 12,
Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
kwamba zamani zile kuwa hamna Kristo, mmefarakana hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Sema duniani kulikuwa hakuna Mungu. Haleluya. Sasa alikuwepo nani? Mungu alipomfukuza Adamu na mke wake, akawalaani, akaweka malaika wanaitwa makerubi na upanga wa moto kuwazuia wasirudi wapi? Kula mti wa uzima kwenye bustani ya Eden. Ina maana aliwaacha.
Kwa Kiswahili cha mitaani aliwashiti. Hasa kuna likiumbe lenye kiu ya kuwa Mungu. Sema kuna likiumbe libaya sana, lina kiu ya kuwa Mungu, likajiokotea watu wasio na Mungu. Haleluya. Sasa cha kwanza alichokuwa anafanya kiumbe huyu shetani ili awapate hawa watu waliozaliwa nje ya Edeni, ambao ndio sisi kabla hatujamjua Mungu, ni kuwafundisha. Maana kila neno lina roho, kama ambavyo neno la Mungu lina roho ya Mungu. Kumbuka kwenye Yohana 6:63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni uzima, tena ni roho. Haleluya. Maneno haya ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Hasa alichokuwa anakazana shetani ni kuingiza roho ndani ya watu kupitia taarifa, kupitia maneno ya shetani. Maneno ya shetani yanakuingizia roho ya shetani. Haleluya. Sasa Eliya alikuwa anaonekana kama ni mtu mwenye hasira, kwamba MTASITA-SITA katikati ya mawazo mawili hata lini? Sasa hawa Waisraeli hawakuwa na imani kabisa, ila walikuwa wanaendeshwa kama shule, kama sheria. Wakiambiwa simama, wanasimama; tuondoke, wanaondoka; twende kuokota mana, wanakwenda. Leo kuna kwale, hao wanakwenda. Hawakuwa na imani, ndio maana walishindwa kushikamana na Mungu wao. Kwa hiyo walipokuwa wanapita kwenye makabila mbalimbali, ilikuwa ni rahisi kwao kushikamana na miungu, kwa sababu na ile miungu ilikuwa inawaingizia nini? Roho. Haleluya. Sasa somo letu, baada ya kujua kulikuwa hakuna Mungu duniani na shetani ni kiumbe anayetaka kuwa Mungu, akajiokotea watu, akaanza kuwamiliki, kuwatawala, kuwafundisha, kuwaingizia nini? Roho. Haleluya. Hasa tazama, kwa nini nasema alituingizia roho? Efeso 2 mstari wa kwanza na wa pili. Efeso 2 mstari wa kwanza na wa pili. Hii Efeso 2 mstari wa kwanza na wa pili nasoma katika jina la Yesu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Haleluya. Tuliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Ndicho ninachopambana mimi, kawaida ya ulimwengu. Kawaida ya ulimwengu ni lile wazo ulilosikia kabla ya neno la Mungu likakufanya ukawa wa kawaida kama ilivyo dunia. Haleluya. Na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kuna roho anayetenda kazi sasa katika wana wa kuasi, ili alete kawaida ya dunia, ili mambo ya duniani yakuteke wewe. Hata unaposikia habari za Mungu wa mbinguni aliyekuumba, unaona kama hazina maana, kwa sababu kuna roho inakuwa imefanya nini? Imekukamata. Sasa tunapokuja kufundisha neno la Mungu, kwa sababu ni jipya, shetani ambaye nimesema anajifanya Mungu wa dunia anang'ang'ana kuzuia usielewe neno la Mungu.
Haleluya. Tazama Wakorinto wa pili 4 mstari wa 3 na 4. Wakorinto wa pili mlango wa 4, utaelewa tu polepole. Mstari wa 3 na 4. Shetani hakubali kulifuta wazo la kawaida ya dunia. Anataka uendelee na wazo la dunia, uache wazo la nani? La Mungu. Haleluya. Nasoma Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kusitirika ni kufanyaje? Kusitirika ni kufichika, ni kutoeleweka, kutojulikana, kutoelewa kwamba neno la Mungu lina faida. Kwa nini injili haieleweki? Kwa nini injili imesitirika? Kwa nini injili haifahamiki? Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani aliyejiokotea watu waliokuwa hawana Mungu, anapofusha fikra, anazuia watu wasije wakaelewa kweli. Maana ukijua kweli itakuweka huru. Haleluya. Ndio maana mahali popote panapofundishwa neno la kweli ni vigumu sana kujaa watu. Mimi nakueleza kabisa, ni vigumu sana kujaa watu. Kitu kingine chochote kinaweza kuvutia watu wengi, lakini penye ukweli hapawezi kuvutia watu wengi, kwa sababu kawaida ya dunia inakuwa bado imekamata watu. Kawaida ya dunia ni nini? Hata dini ni kawaida ya dunia. Dini ni kawaida ya dunia. Unafiki ni kawaida ya dunia. Kujifanya mlokole nje nje wakati ndani sio, ni kawaida ya dunia. Kwa nini? Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za watu wasielewe faida za Yesu Kristo, wasielewe faida za neno, wasielewe faida za Mungu, wasielewe Mungu anawawazia nini, amewakusudia mambo mema gani. Haleluya. Kwa hiyo shetani yupo kazini, na kazi mojawapo sio kutesa watu, kuwazuia wasijue pa kuondokana na mateso yao. Haleluya. Sasa na shetani huyu, eneo kubwa la ulimwengu au idadi kubwa ya watu wako mikononi mwa nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:19. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:19, nasoma katika jina la Yesu. Hebu tusome kwa pamoja. Sema hivi: twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule.
Wewe unasemaje hapo? Wewe ni wa Mungu sawa, dunia yote inakaa katika yule mwovu. Inatumia wazo la shetani kwenye maisha yao. Dunia inatumia wazo la shetani kwenye maisha yao kutafuta faida kwa hila, utapeli, wizi, uongo, unyang'anyi, uuaji, uchawi, ufisadi na mambo yanayofanana na hayo. Ni kawaida ya dunia, ndiyo mtindo wa kidunia wa kufanikiwa. Haleluya. Lakini nakwambia hivi, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ana majibu yote ya maswali yote, anaweza kuondoa shida zote za mwanadamu, tena ufumbuzi wake ni wa kudumu katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini yule mwovu anapofusha nini? Fikra. Tusielewe, tuone Bwana hii ya mimi natumia ile ya zamani, mimi naamua kuiba, mimi naamua kudhulumu, mimi naamua kutapeli, mimi naamua kusema uongo, mimi naamua kufanya dhambi. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa sababu neno la Mungu ni wazo jipya, kama ambavyo iko pale kwenye Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu sio njia zenu. Mawazo yangu mimi Mungu yako juu sana kuliko hayo ya kwenu. Kama mnavyoona mbingu zilivyo juu sana, ndivyo na mawazo yangu na njia zangu na utaratibu wangu na mipango yangu na uzima wangu na utajiri wangu uko juu sana kuliko huo mtakaopata duniani. Haleluya. Sasa wazo hili jipya linapoletwa na wahubiri au unapolisoma wewe mwenyewe kwenye neno la Mungu, kuna kuwepo wazo la awali linalopingana na hilo. Haleluya. Sasa lile wazo la awali linakuletea mashaka, linakuletea wasiwasi, linakuletea hofu kwamba Bwana, lakini tulivyozoea duniani ni hivi. Sasa mimi nikileta hii ya kwangu ya kuokoka inaweza ikafeli. Hofu ya kushindwa, hofu ya kuchekwa, hofu ya kutengwa na watu, hofu ya kutengwa na dini, hofu ya kutengwa na jamii, hofu ya kuonekana sio wa kawaida ya dunia inafanya watu wasipokee sasa kutoka kwa nani? Haleluya. Mungu akusaidie sana kujua hilo. Hebu tutazame Yakobo 1:6 mpaka 8. Yakobo 1:6 mpaka 8. Yakobo 1 nasoma mstari wa 6 mpaka wa 8. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote. Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote. Sasa unapokwenda huendi katika mstari ulionyooka. Unakwenda, unakwenda, unakwenda. Sasa unafika hapa, huku kwa Mungu, huku kwa shetani. Sasa kwa shetani unapapenda na kwa Mungu tena unapapenda. Kwa shetani unapapenda na kwa Mungu tena unapapenda. Yaani cha Mungu unakipenda kabisa, lakini na cha shetani bado umeshikamana nacho. Una nia ngapi? Mbili. Sasa kwa Mungu unapenda lakini hujaenda, na kwa shetani nako ndio umeshikamana nako, maana ulikuwa huna Mungu. Lakini kitu unachotaka cha uhakika kiko kwa nani? Kwa Mungu. Utakipata? Unachokitaka kiko kwa Mungu. Lakini wewe kwa sababu ulikuwa huna Mungu tangu uzaliwe, kile cha shetani umeshikamana nacho. Utakipata cha huku? Au basi upite njia zote. Unaweza kupita njia zote? Ndio maana tumesema hivi, kama ambavyo huwezi kupita njia mbili kwa wakati mmoja, Vivyo hivyo huwezi kuyatumia mawazo mawili yanayopingana ukapata ufumbuzi wa tatizo lako. Mawazo mawili yanayopingana, kwamba ni mashariki au magharibi. Unajua mashariki ni kinyume cha magharibi, ni kaskazini au kusini, ni juu au chini, ni mchana au usiku, ni mwanamke au ni mwanaume, ni masikini au ni tajiri, ni mbele au ni nyuma. Havipingani hivyo. Sasa wewe unataka vyote, mchana unautaka na usiku unautaka kwa wakati mmoja. Unataka kwenda mashariki na magharibi kwa wakati mmoja. Unataka kwenda mbele na nyuma kwa wakati mmoja. Unamtaka Mungu na shetani kwa wakati mmoja. Unataka giza na nuru kwa wakati. Utapata nini? Ni sawasawa na wimbi lililopeperushwa na upepo halafu linapotea. Haleluya, haleluya! Mungu atusaidie sana. Sasa ninakuhakikishia Yesu aliandaliwa na Mungu kuleta ufumbuzi wa matatizo yote ya binadamu, tena kwa urahisi sana. Haleluya! Na hajawahi kushindwa na hatashindwa, lakini yeye hatumii kawaida ya dunia hii. Haleluya! Hakuna mwanauchumi anayemuweza Yesu. Kama yupo nionyeshe Marekani au wapi. Yesu aliwahi kuwalisha watu 5,000 chakula, wakashiba mpaka wakasaza kwa kutumia mikate mitano na samaki wawili. Hivi watu 5,000 unajua idadi yake? Watu 5,000, mikate mingapi? Mitano na samaki wawili. Wakala wakashiba na wakaokota makapu 12. Ni mwanauchumi gani anaweza kufanya hiyo? Yesu aliwahi kumtuma Petro, akasema nenda kavue samaki. Yule samaki wa kwanza, panua mdomoni, utakuta kuna fedha. Yesu aliwahi kutembea juu ya maji, anasafiri zake juu ya maji. Na alipowakuta wanafunzi wanahangaika kwenye boti lile, mara tu alipowaambia ni mimi, msiogope, alipoingia tu kwenye chombo, kile chombo kikajikuta kimeshafika nchi kavu. Hizo ni sayansi za Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu aliwahi kumwambia mtu aliyekwisha kuoza, anaitwa Lazaro, kwamba Lazaro, toka nje, tena haraka sana. Akawaambia watu, hebu toa hilo jiwe, manake makaburi ya kule wanaziba jiwe kubwa. Akaambia hebu vilingisha hilo jiwe litoke. Akaambia Lazaro, toka, kwa jina la Yesu niko hapa na kufufua. Mimi ndimi huo uzima na ufufuo. Hivi anayefufua mtu aliyekwisha oza anashindwa kuponya ugonjwa? Anashindwa kuponya ugonjwa? Sasa una mawazo mawili. Mwambie mwenzio una mawazo mawili, na inaonekana wazo la zamani limekukamata sana. Haleluya! Jamani, hivi ni vigumu kuelewa kwamba haiwezekani kumfufua mtu aliyeoza akatoka mzima kabisa hanuki? Hivi ni vigumu kuamini hiyo kitu au ni uongo basi? Sasa kama mtu ameoza anafufu, mpaka dada zake walikuwa wanasema Bwana Yesu, kama ungelikuja kabla, ndio hiyo faida yako, tunakujua wewe, ungemponya. Sasa umesubiri ameshakufa, ameshaoza siku nne, kule usiende, ananuka. Akasema hiyo ni kawaida ya dunia.
Mimi sifanyi mambo ya kidunia dunia, nafanya mambo ya wapi? Ya mbinguni, kuliko umba viumbe vyote. Nasema Lazaro toka nje, na Lazaro akafufuka. Haleluya, haleluya. Yesu mwenyewe waliwahi kumuua, siku ya tatu akafufuka. Kifo hakimuwezi. Ni mwanasayansi gani kifo hakimuwezi? Ni daktari gani bingwa kifo hakimuwezi? Ni mfalme gani kifo hakimuwezi? Ni rais gani kifo hakimuwezi? Hivi panahitajika akili ya ajabu hapo kuelewa nani ni mkali, eh? Sasa utasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Wazo la maana ni hili wazo jipya linalotoka wapi na linafanya kazi. Haleluya. Sasa ukijua hilo, Yakobo 4:7 mpaka 8, ng'ang'ana nayo. Yakobo 4 mstari wa 7 mpaka wa 8, nasoma katika jina la Yesu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Mungu anavyosema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, ina maana shetani liko hapo hapo. Hebu sema, ina maana shetani yuko karibu na mimi, ila niking'ang'ana kumtii Mungu na kumpinga atakimbia tu katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 8 nasoma katika jina la Yesu. Yakobo 4, nimesoma 7 na kwenda 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Isafisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Nia mbili zinakufanya usipokee kwa Mungu. Kwa shetani utapokea, kwa sababu shetani ni vamia vamia, lenyewe ni livamizi. Hata ukikosea njia mtakutana huko huko ulikokosea, kwa sababu anatakiwa akimbie. Ina maana yuko na wewe saa zote. Haleluya. Sema nia mbili, nia mbili, nia mbili zitafanya nisipokee. Haleluya, haleluya. Sasa Yohana 14:6, Yesu ni njia. Kuna njia nyingi, lakini njia ya kweli na ya pekee ni nani? Ni Yesu. Yesu ni kweli. Kuna kweli nyingi, lakini ukweli wa Yesu ni wa milele. Yesu ni uzima. Yesu ni njia, ni kweli na uzima. Jesus is the solution to all fundamental issues of life. Mimi nikisemaga, nikiongea Kiingereza naongea kile cha London kabisa. Jesus is the only solution to all fundamental issues of life. Yesu ni pekee anayeweza kushughulika na matatizo yote ya binadamu, na ana uwezo na habahatishi, na anaweza tangu mwanzo mpaka mwisho. Haleluya. Sasa hili ni wazo jipya, kawaida ya dunia imetukamata. Mimi nakwambia tu ndugu yangu, jiangalie wewe mwenyewe tangu asubuhi mpaka jioni. Kuna kitu utafanya kawaida ya dunia. Msichana utataka kutoka kama walivyotoka wale wa duniani, na mkaka na wewe utajiwekaweka kama wale wa duniani, kwa sababu wana mwili kama wewe. Ndio maana huwa tunasema mtu wa rohoni anayajua yote, lakini yeye hatambulikani na mtu.
Haleluya. Haleluya. Sasa ndugu yangu, wala sio wewe tu uliyeko hapa, kwa sababu masomo haya yanarekodiwa na yeyote atakayebahatika kusikiliza masomo haya yaliyorekodiwa ni lazima kulikataa wazo la kwanza lililotufanya sisi kuwa watumwa. Kawaida ya dunia na wazo la shetani, sio lazima umsikilize shetani. Tumesema mawazo haya tunayapata wapi? Hapa duniani bado watu wanapambana kati ya wazo la kwanza walilosikia kwa nani? Kwa wazazi, ukoo, kabila, shule, magazeti, vitabu, matangazo mbalimbali. Matangazo mbalimbali ni matangazo gani? Kuna magari huwa yanapita yanatangaza, kuna matangazo ya Vodacom, kuna matangazo tu unakuta maspika yanapita yanatangaza, matangazo ya dawa, matangazo ya simu, matangazo ya Vodacom, Tigo, matangazo mbalimbali. Mengine nia yake ni kukuongezea hofu ili tatizo lako liongezeke, lizidi kushika mizizi. Haleluya. Radio, television na kadhalika ni wazo la kwanza, linapambana na wazo jipya linalotoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Sasa wazo hili jipya ni neno la Mungu au ndiyo Biblia. Haikuwepo duniani, lakini shetani alikuwepo na watu walikuwepo. Haleluya. Sasa ng'ang'ana kulikataa, kupambana na wazo la kwanza linalokutia wewe utumwani ili usipokee kutoka kwa nani? Kwa muumba wako. Haleluya. Tutasoma Warumi 8 mstari wa 5, nasoma Warumi 8 mstari wa 15. Haleluya. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Haleluya. Jamani, hatujafundishana hapa kwamba bali wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Mimi nadhani wale ambao wamekwisha zaa watoto wanaelewa uchungu wa watoto. Mtoto ananyonyeshwa tu hata kama hataki, saa nyingine analazimishwa. Kuna watoto hawataki kunywa uji, wanalazimishwa, wengine anabanwa mpaka pua. Kuna kitoto hakitaki kuvaa nguo, kinataka upepo tu, kinavalishwa nguo kwa nguvu. Haleluya. Kuna kitoto hakitaki kuoga, eti kinasikia baridi hata wakati wa jua. Ogesha kwa nguvu katika jina la Yesu. Sasa we kama mzazi, ni jukumu lako kumhudumia mwanao kwa faida ya mwanao, hata kama yeye anakuwa hajaelewa kwamba hicho ni faida. Hebu mwambie rafiki yako, mwambie we kama mzazi, ni jukumu lako kumhudumia mwanao huduma zote, hata kama haelewi kuwa zinamsaidia, atahudumiwa tu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watoto hapa ukiwapa ada akalipe mwenyewe hafikishi. Atakula ya kwanza, lakini ya pili itabidi mimi mwenyewe nipeleke ada kwa faida yake. Ye faida anaona ni Kula mabiskuti, masoda na nini, hela ya ada amelamba. Wako watoto wa namna hiyo. Yuko mtoto unampa hela ya ada, anakwenda kununua simu mtelezo. Mnazijua simu mtelezo? Zile za kufanya hivi, za kulamba kama mlenda. Na ukimuuliza mtoto wangu, sasa umenunua simu tena? Haelewi hata anachokujibu. Wewe unajua hii ni elimu ina faida kwake, yeye anajua simu ndio yenye faida sasa. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa mzazi, kama ambavyo baba anawahurumia watoto wake, ndivyo Mungu anavyokuhurumia wewe katika jina la Yesu, maana na wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Huu mstari upo kwenye Zaburi. Hebu tufungue, nafikiri Zaburi 103. Zaburi 103 mstari wa 13. Hebu ni usome. Ukiokoka unakuwa mtoto wa Mungu. Hebu mwambie mwenzio, ukiokoka unakuwa mtoto wa Mungu. Mungu aliyeumba viumbe vyote, aliyeumba mashetani, anakuwa baba yako wewe, kwa sababu Mungu ni baba yako, unakuwa boss kuliko dunia. Haleluya. Haleluya. Tazama Zaburi 103:13 inasema hivi: kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Mungu ana watoto. Haleluya. Wanazaliwa upya mara ya pili kwa kumpokea Yesu Kristo. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Hivi ni cheo kidogo hicho? Ni cheo kidogo? Labda nikufungue fahamu zako. Rais ni binadamu kama wewe, lakini ana cheo kikubwa, yeye ni rais. Lakini rais ana watoto. Haleluya. Watoto wa rais wanaweza kwenda Ikulu, wakifika pale getini wanasema nataka kumuona mzee. FFU atawafukuza? Atawafukuza? Wewe ukienda pale Ikulu utasema nataka kumuona nani? Nataka kumuona mheshimiwa rais. FFU wote watakushangaa, usalama wa taifa watakushangaa, unatokea wapi? Umetoka Sumbawanga au umetoka Singida? Mkuu wa mkoa hakuna huko? Una kibali gani wewe unakuja kumuona rais hapa? Na kama ukisumbua unaweza ukala ngwala au ukaambiwa hebu ahifadhiwe kidogo huyu, tujue ni kwa nini anamtafuta mheshimiwa rais. Mimi nakueleza. Lakini mtoto wa rais akiona FFU au walinzi au usalama taifa wanamchelewesha chelewesha kumuona baba yake, kama ana simu yake ya kawaida au mtelezo, anasogea pembeni, anaanza kumpigia, maana anaijua namba ya nani? Ya baba yake. Sasa akisia, halo mzee, mimi niko hapa nje. Sasa hawa mapolisi ndio wananizuia zuia. Wale mapolisi wanasema usipige simu, hebu ingia, ingia tu, ingia upesi. Tena wanamsikiliza. Huyu hapa ameshafika. Kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa rais. Hivi mtoto wa rais na mtoto wa Mungu, nani bosi? Sasa funguka akili yako. Utasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bado unajiona mtu mdogo sana wakati wewe ni mtu mkubwa sana. Tena unatisha kweli kweli kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Shetani anawaonea binadamu wa kawaida. Shetani hamuonei Mungu. Mtoto wa Mungu ni Mungu.
ambaye ndiyo wewe. Haleluya! Ndiyo maana kwenye Yohana 8 sasa tunakupa wazo jipya. Yohana 8 mstari wa 31 mpaka 32, halafu nitasoma na ule wa 36. Haleluya! Yohana 8:31. Hebu tusome kwa pamoja. Sema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu
ninyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
tena mtaifahamu kweli,
tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru, hamtakuwa watumwa tena.
nayo hiyo kweli itawaweka huru, hamtakuwa watumwa tena. Haleluya, haleluya. 36 tuseme wote. Basi mwana akiwaweka huru,
Basi mwana akiwaweka huru,
mtakuwa huru kweli kweli, mtakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Ni wapi panakutia utumwani? Ni hofu? Ni mawazo mawili? Ni ugonjwa? Ni mchawi? Ni jini? Unaogopa nini? Sasa jielewe, wewe sio wa kawaida. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu Mungu. Yesu alikuwa Mungu mtu, wewe ni mtu, na hesabu ni hiyo hiyo. Haleluya. Waraka wa kwanza Yohana 5:20. Akili hii ya kuyajua haya ni lazima inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Haya ni mafumbo ya mbinguni. Haleluya. Nasoma waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Pameandikwa hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili ya kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo ni Mungu wa kweli na uzima wa milele. Hajawahi kushindwa, hashindwi na hatashindwa. Eneo lolote la maisha yako akiingilia kati, pana usalama. Haleluya. Anaweza kuingilia kati ugonjwa na ukaondoka milele. Anaweza kuingilia kati umaskini na ukaondoka milele. Anaweza kumuingilia kati ya adui yako na huyo adui akaondoka milele. Ni kwa sababu tuna sita sita kati ya mawazo mawili. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu tu tung'ang'ane na wazo moja. Mwambie mwenzio, ng'ang'ana na wazo moja. Haleluya. Ili uelewe alichokupa baba yako, alichokuandalia baba yako. Haleluya. Tushikamane na wazo jipya toka kwa muumba wetu. Wakorintho wa kwanza 2:12, nasoma katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 2:12, nasoma katika jina la Yesu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Tuliokirimiwa, tuliopewa tangu zamani. Kila kitu ukishakielewa alichosema Mungu unacho. Haleluya. Hatukupokea roho ya dunia iletayo hofu, iletayo utumwa. Tumepokea roho ya Mungu ili tuyajue tuliokirimiwa na Mungu. Sasa ninaleta habari mpya za mbinguni za maisha yako. Hii sio dini. Haya ni maisha halisi. Ni habari ya maisha, ni habari ya fedha, serious money. Ni habari ya amani, amani kweli kweli. Ni habari ya raha, Raha kweli kweli. Ni habari ya ushindi, ushindi kweli kweli. Ni habari ya utiisho, kutisha kweli kweli. Mchawi akikuona anakimbia. Haleluya. Zamani wewe ndio ulikuwa unakimbia hata kabla hajakutolea macho. Mwingine unamsingizia tu, wala hata sio mchawi, ila ukiona macho mekundu mekundu unaona, ah, bwana na umri huu na macho haya mekundu. Sasa hebu tutoke wapi? Unahama wapi? Kwenye akili. Sema mahala uhamisho, uhamisho ni kwenye akili yako. Ukihama kwenye akili umehama maisha. Haleluya. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili nasoma katika jina la Yesu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Cha maana hapo wewe ni kujua mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kuelewa taarifa mpya na kuzifuta taarifa za zamani. Taarifa za zamani zinakufanya wewe unakuwa mtumwa. Mahali unaambiwa kabisa kwenye Yohana 5:24, umepita, umehama kutoka mautini uko uzimani, alafu wewe bado unaogopa kufa. Umeshaambiwa umehamishwa, umeketi pamoja na Kristo. Kolosai 3 ile 1 mpaka 8 anasema uhai wako umefichwa. Wewe unajiona hujafichwa. Mungu anasema nimekuficha wewe, wazo la zamani. Anasema wala umefichwa wapi? Unaonekana namna hii. Wazo la zamani baya sana. Sasa mimi leo nakupa wazo jipya, na neno ni roho, na neno ni uzima, na neno ni kweli, na neno liko hai, na litafanya kazi leo hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Sema wazo jipya ni hili na ni haki yangu. Luka 9:1. Tunasoma wote wazo jipya. Haya, tusome wazo jipya. Sema hivi, Luka 9 mstari wa kwanza.
Luka 9 mstari wa kwanza.
Imeandikwa na ndio ukweli, hakuna wa kupinga wala wa kufuta.
Imeandikwa na ndio ukweli, hakuna wa kupinga wala wa kufuta.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Akawaita watu akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote kuponya.
Hilo ni wazo jipya. Sema ninayo mamlaka ya kuwatoa pepo wote na kuponya maradhi yote katika jina la Yesu. Haleluya. Wazo hilo hilo linaendelea kwenye Mathayo 10 mstari wa kwanza, alafu tutasoma na ule wa 7. Mathayo 10 mstari wa kwanza, alafu tutasoma wa 7 na ule wa 8. Tusome tena. Sema hivi: akawaita wanafunzi wake
Akawaita wanafunzi wake 12,
12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe, kupoza magonjwa yote na udhaifu.
Hilo ni wazo jipya. Haleluya. Amri ni nini? Amri maana yake ni lazima, ni sheria, ni kwa nguvu, bila kubembeleza. Hakuna kubembeleza pepo, hakuna kubembeleza ugonjwa, Hakuna kubembeleza tatizo. Magonjwa, matatizo, shida zote katika jina la Yesu lipitalo majina yote vitatoka leo katika jina la Yesu. Haleluya. Ugonjwa uwe wa zamani, uwe mpya, iwe ni wazo lako tu, ukijisikiliza unasikia pana kuuma. Maana kuna mwingine akijisikiliza tu yeye mwenyewe, unaona sasa anatunga magonjwa kwenye mwili wake. Ugonjwa wa kutunga na wa kweli leo vyote vitaondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Mathayo 10 mstari wa 7 na wa 8 nasoma katika jina la Yesu. Tusome wote. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Haleluya. Ni wazo la mbinguni, ni mapinduzi. Ninakupa taarifa ili uweze kumpindua shetani. Haleluya. Si duniani kulikuwa hakuna Mungu? Sasa katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umesha ingia. Sasa Mungu yupo, shetani kwa heri. Haleluya. Haleluya. Twende wazo lingine 10, Luka 10:19. Luka 10:19. Hebu tusome wote, tuseme hivi. Wazo jingine la kweli kutoka mbinguni, hakuna wa kupinga. Imeandikwa, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haleluya. Haleluya. Sema leo tunafanya mapinduzi. Mungu yupo na ufalme wa mbinguni upo na haki zangu zipo kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema sasa nasoma mstari hatari. Yohana 12:31.
Yohana 12:31.
Haleluya. Sema hivi sasa na sio baadaye.
Sasa na sio baadaye.
Hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje katika jina la Yesu. Sema ni mapinduzi, hakuna mzaha. Leo shetani yuko matatani, popote alipojificha, kwenye tumbo, kwenye akili, kwenye mgongo, kwenye damu, nyama, mifupa, mishipa, misuli, kuanzia utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu. Ni lazima, ni lazima, na sio mzaha. Atasalimu amri, atasalimu amri, kwa sababu anatupwa nje. Ni hukumu kutoka mbinguni kwa jina la Yesu. Haleluya. Twende Yohana 14:12. Hatufanyi mzaha na shetani sasa. Yohana 14:12. Sema hivi, imeandikwa, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atafanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Imeandikwa,
Haleluya. Hiyo ni mirathi. Sema hii ni mirathi, ni hati ya mirathi. Yesu kaka yangu amekwenda kwa Baba, amenikabidhi kazi zake, mamlaka, shughuli, uzima, uweza, Nguvu, afya, utajiri, uweza na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Shetani na kuhukumu, toka nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Shetani ni lazima atupwe nje na mizigo yake yote, iwe ni magonjwa, mikosi, balaa, visirani, nuksi, chochote, ni lazima leo shetani yuko matatani. Hakuna mtu aliyeingia hapa anaumwa atatoka anaumwa, hakuna. Leo tuko kwenye mahakama ya mbinguni na leo judgment inatoka. Haleluya. Tukisema koti, manake shetani tupa jela. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 ndio tunatangaza. Tunataka kupigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza la shetani. Hebu sema maneno haya mazuri. Sema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, kama mimi hivi niliyezaliwa na Mungu, huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu ni hii imani yangu ya kuamini kwamba shetani amehukumiwa, nimemtupa nje, ya kuamini kwamba ninayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote kitakachonidhuru. Nimeambiwa nitoe pepo na sio mzaa. Pepo wote ndani yangu, kwa jirani yangu, nyumbani kwangu, kwenye biashara, kwenye familia, lazima, lazima nitawatupa nje, kwa sababu sasa Mungu yupo, Mungu yupo na yuko kwangu, na mimi ni mtoto wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Sema shetani matatani, shetani taabuni. Haleluya, haleluya. Tunamalizia sasa. Mimi nakuuliza, maneno haya ni Mungu amesema, aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Kuna mambo kweli kwenye kawaida ya dunia wanadamu wameshindwa. Wanadamu wameshindwa kwa sababu ya kutegemea wazo la kwanza la kawaida ya hili ni wazo la pili kutoka mbinguni. Haleluya. Ni wazo jipya. Mathayo 19:26. Mathayo 19:26. Nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu kusababisha mikate mitano na samaki wawili waliwe na watu 5,000 na kubaki, haliwezekani. Haleluya. Kwa wanadamu haiwezekani na haitawezekana kuponya ukimwi, lakini kwa Mungu yote yanawezekana katika jina la Yesu. Kwa wanadamu haiwezekani kuwa tajiri sana wa kutisha kwa njia zao za kawaida, lakini kwa uwezo wa kimungu Kwa sababu Mungu ni muujiza. Mungu ni muujiza. Inawezekana wewe ukawa tajiri mkubwa wa kutisha katika jina la Yesu. Kwa wanadamu, bila kwenda kuchoma sindano, bila kwenda hospitali, kuna ugonjwa hautatoka ng'oo. Lakini kwa Mungu ugonjwa utatoka sasa hivi bila kujua umetolewa na nini na unakwenda kuangukia wapi. Haleluya. Haleluya. Tazama Luka 18. Twende Luka 18 mstari wa 27. Nasoma katika jina la Yesu. Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kuna mambo hayawezekani kwa wanadamu. Wanadamu ni nani? Wanadamu ni pamoja na wanasiasa, ni wanadamu. Kuna kitu hataweza ng'oo. Wataalamu, kuna vitu hawawezi ng'oo. Daktari bingwa, kuna kitu hawezi ng'oo, hata yeye mwenyewe anakiogopa. Haleluya. Wasomi, hichi nakwambia sasa ukweli. Kadiri mtu anavyosoma sana ndio anazidi kuwa mjinga, na ndio Biblia inasema. Mimi nakueleza, mtu akiwa medical assistant anatibu magonjwa yote. Mnajua hicho kitu? Akiwa medical assistant anatibu magonjwa yote. Akienda kusoma akawa daktari bingwa, wanamwambia achague kuwa daktari wa meno, achague kuwa daktari wa vichaa, achague kuwa daktari wa watoto, achague idara moja. Kuna daktari wa masikio. Zamani wakati akiwa hajasoma alikuwa anatibu magonjwa yote. Sasa ni daktari bingwa wa mifupa tu. Ukienda na tumbo anasema sio idara yangu, wakati kasoma sana. Sasa ndo kasoma hiyo. Mimi nilitegemea ulivyokwenda kusoma sana, sasa hivi vitu vitakoma mwili mzima. Kumbe umeenda kusoma unatoa meno tu sasa. Umeenda kusoma unatibu mifupa tu. Umeenda kusoma wewe ni daktari wa vichaa tu. Vitu vyote eti hawezi tena. Yeye ni bingwa. Hasa bingwa ni wa kitu kimoja. Yesu ni bingwa wa kila kitu. Yesu ni bingwa wa kila kitu. Haleluya. Yesu aende kusoma asiende kusoma, anajua vitu vyote saa zote kila siku. Haleluya. Haleluya. Yeremia 32. Yeremia 32 tutasoma mstari wa 17. Hebu tusome wote. Yeremia 32:17. Sema, ah Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Haleluya. Haleluya. Twende 27. Sema hivi, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Nisiloliweza? Kwa kuwa mimi ni Mungu, naweza yote. Naweza yote. Haleluya. Haya, tunamalizia ukoko hapo. Mwanzo 18:14. Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu kitu fulani hapa. Tuseme hivi wote kwa pamoja. Mwanzo 18
Mwanzo 18 mstari wa 14.
mstari wa 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia Wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Haleluya. Haleluya. Kumbuka Sara wakati huo alikuwa mzee wa miaka 90. Sara alikuwa mzee wa miaka 90. Tumbo limesha kufa. Na Ibrahimu alikuwa mzee wa miaka 100. Kwa kawaida ya dunia panatokea mtoto hapo? Patatokea mtoto hapo? Lakini hakuna neno gumu asiloliweza nani? Mungu. Sasa usisite site katikati ya mawazo mawili. Hebu chukua wazo jipya ya kwamba hakuna neno gumu la kumshinda nani? Mungu. Inawezekana kuna ugonjwa umekutesa miaka mingi, umekusumbua miaka mingi. Mimi nakuhakikishia kama Bwana Mungu aishivyo, na Mungu anaishi mahali hapa, leo ugonjwa wako ndio mwisho katika jina la Yesu. Nipe yale mafuta. Haleluya. Leo ugonjwa kwa heri. Haleluya. Mapepo kwa heri. Tumeambiwa tuwatoe pepo. Haleluya. Na tumeambiwa tusisite site katika mawazo mawili. Wazo la zamani nimelifuta katika jina la Yesu. Natembea na wazo jipya. Afya njema, uzima, mafanikio, ushindi, kuinuliwa. Haleluya. Kupata njia pasipo na njia, kupata kibali. Haleluya. Utiisho. Sasa Mungu yupo. Zamani kulikuwa hakuna Mungu, sasa Mungu yupo. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikjd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiq Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914 Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.